Watu 10 wa familia moja kutoka kijiji cha Emukhuyu, kaunti ndogo ya Nambale, kaunti ya Busia, wanauguza majeraha baada ya kuripotiwa kupigwa na maafisa wa polisi jana usiku. Maafisa hao wanaripotiwa kuvamia nyumba hiyo wakishuku kuwa wenyeji walikuwa wakibugia pombe. Wanafunzi wawili wa shule ni miongoni mwa waliojeruhiwa na ambao kwa sasa wanaendelea kupokea matibabu hospitalini. Aidha, maafisa hao wanalaumiwa kwa kuharibu mali wakati wa msako huo katika hatua ya kutekeleza agizo la kutotoka nje nyakati za usiku. Juhudi zetu za kupata upande wa polisi kuhusiana na swala hilo hazijafua dafu.
Sasa sijui kama kwa akili ya polisi walifikiria hapo ni nini, hapo ndio siwezi elewa, au ndio wanaweza kutueleza. Bila watoto waliingia ndani wakafunga mlango, polisi wakaanza kupiga hiyo mlango, fungua, fungua, fungua. Wewe sijui walifikiria hapo ni nini, but ni boma ya mtu na imejengwa mpaka kwa barabara. Kidogo mlango sijui walivunja na wengine wakaruka ukuta. Polisi wakajaa ndani wakatupiga, wakatupiga bila makosa yoyote, na ni boma ya mtu.
Kama kweli serikali ya Kenya saa hii itaenda kutupeleka hivi kwa sababu ya hii corona, heri waache corona basi kuje tumalize. No need of curfew, no need of anything. Wacha corona ikuje, because kama sasa corona tunaepukana nayo na maaskari wanatuingilia kwa boma kutuvamia, eh?